Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Pastor Mdambi, asante sana kwa ukaribisho.
Thank you, Pastor Mdambi, for the welcome and introduction.
Huyu ni kaka yetu.
He's a brother.
Kwa hiyo saa nyingine akiongea mambo ya sijui nani nani hapa.
He's a brother, so sometimes when he puts in a bit of joke,
Tunashukuru Mungu sana kwa ajili yake.
we just want to praise God for him.
Mama Mdambi, Bwana akubariki sana.
And also the shepherdess, thank you.
Naamini sasa pressure imeshuka.
You're at ease now.
Asante sana.
Praise God.
Niwaletee salamu kutoka Central Tanzania Field, wamewasalimia sana.
So it brings greetings from the Central Tanzania field. They greet you all.
Na familia yangu imewasalimia sana.
And his family as well has greeted you.
Wanawakilishwa na Junior sasa.
And they're represented by the young man, Junior.
Asante sana.
Yeah, praise God.
Ninatamani kwenda moja kwa moja kwa sababu ninajua nina deni kubwa.
He wants to go straight into the word.
Tunafunga saa ngapi ili nisije Roho Mtakatifu anazidi kipimo saa nyingine. Kwa hiyo saa moja na mpaka, kwa hiyo okay, mpaka saa 1:30.
Okay, so he'll be with us until 7:30 p.m.
Asante sana. Mungu awabariki sana.
Praise God.
Tumekuwa na kauli mbiu ambayo ndio tumeanza nayo.
So our motto has been the one that we started with.
Na kauli mbiu yetu kwa wale ambao wameona lile tangazo letu kwa mara ya kwanza, hebu nione kama mnakumbuka. Kauli mbiu yetu inasemaje?
So what's our motto for this Stewardship Week?
Kama haijafika, oh, iko pale. The secret to receive blessings from the Lord.
It's there on the screens. Okay.
Hallelujah.
Siri ya kupokea mibaraka kutoka kwa Mungu.
Ndio. Katika maisha ya kiroho,
In the spiritual life,
katika maisha ya kimwili,
in the physical life,
kuna watu ambao ukiwatazama kwenye maisha unatamani maisha yao.
there are people when you look at their lives, you actually admire their lives.
Ukichunguza vizuri,
But then if you do some more research or look deeper,
hawakufika hapo walipofika
they did not arrive where they are just by luck.
kwa bahati. Kuna kitu walifanya.
There is something that they did.
Kizazi hiki ambacho kinakuwa sasa hivi
So this current generation,
ni kizazi ambacho kinatamani kufika bila kutumia ngazi.
it's a generation that wants to arrive without actually using a ladder or the steps.
Asubuhi ya leo nilikuwa maeneo ya kule Kibaha.
This morning he was in a place called Kibaha,
Nilikuwa naongea na mwalimu mmoja wa shule.
and he was talking to one of the teachers in school.
Akaniambia tumefanyisha mitihani wanafunzi 600.
It said there were 600 students who sat for the examination,
Waliofaulu mtihani wa hisabati ni wanafunzi 160.
but only 160 passed the math exam.
Wengine wote wamefeli.
The others failed the math exam.
Kule shule alikotoka mmoja wapo
In the schools where one of the students came from,
ana cheti cha mwanafunzi bora wa hesabu.
he has a certificate for being a best math student.
Lakini alipokuja kwenye mtihani amefeli.
But when he came to the examination, he failed.
Sasa kuna kitu kinakuja kwa jamii ambayo inatakiwa tushtuke, tuchukue hatua mapema.
There is something that's coming in our community that we have to be very careful.
Tunatengenezewa kizazi cha watu ambao hawataki kufuata hatua, formulas.
We're in a generation where people don't want to follow the formulas.
Ndio sababu siku hizi unakuta calculator zipo form 4, ziko form 3, watu wanatumia calculator, hakuna shida, hataki kutumia akili.
Yeah, people use calculators when they're in Form 4, Form 3. They just don't want to use their brains.
Kwa hiyo ukimwambia mtu kwa ghafla kwamba sisi wakati tunasoma, usinione hivi na mimi nina zamani yangu.
Yeah, don't look at him like when he was studying back in the day.
Kila mtu ana zamani yake.
Everyone has their own history.
Tulikuwa tuna kariri table.
We used to memorize the multiplication table.
Lakini sasa hivi hakuna tena, yani kama zipo ni chache sana, vitu vinarahisishwa.
Nowadays, things are made easy.
Ukimwona mfalme Daudi ambaye ndiye hero wangu namsema sana,
If you see the King David, who's his hero,
unamuona pale akiwa amefanikiwa sana,
you see how he had really achieved a lot.
haikutokea overnight.
It did not happen overnight.
Tulikuwa tunaongea hapo ndani sasa hivi na mchungaji na mzee wa kanisa.
They were just talking briefly before they came with the elder.
Daudi alipakwa mafuta akiwa mdogo,
David was anointed when he was young,
lakini anakuwa mfalme akiwa mtu mzima.
but then he became king when he was older.
Anakwenda ikulu kama mpiga kinubi.
He went to the palace as a harpist.
Na yuko pale anafanya vitu, lakini baadaye anarudi tena anachunga kondoo.
And then he does a few things in the palace, then goes back to shepherd.
Ni kama vile Mungu alimpeleka kuangalia ikulu
It's like God had just taken him to look at the palace
na anamwambia hapa ndipo unakuja,
and to tell him that that's where you're coming.
lakini rudi ukajifunze kwanza.
But then go back and learn first.
Hallelujah.
Praise God.
Unasikia Biblia inasema Musa alikuwa mpole kuliko wanadamu wote.
You hear that Moses was said he was a humble, he was a meek, humble, out of all.
Lakini mna habari aliua mtu.
But did you know that he was a murderer?
Mungu alipomuona Musa na nguvu zote alizompa,
When God saw all the strength that he had given Moses,
lakini roho ya hasira ilikuwa haijaisha.
but that anger had not been quenched.
Ni kana kwamba akamwambia nakupeleka ukajifunze kwa kondoo kwanza,
So I will tell, he told him, I'll take you to the lambs to learn from the sheep.
maana kwa watu umeshindwa.
Because you can't learn humility from people.
Hey, sikiliza hii kusaidie.
Listen.
Hatuna kushindwa kwa watoto wa Mungu, ila kuna kujifunza.
So we are not defeated as sons of God, but we're just learning.
Hiyo kauli ya kwamba mimi nimeshindwa isitoke mdomoni mwako.
That you're defeated should not come out of your mouth.
Sisi hatuna neno nimeingia hasara. Haliko hilo neno.
You shouldn't say things that you shouldn't say, yeah, that has happened.
Haliko.
Yeah, there's a loss. Sorry. There's a loss.
Kauli yako ni hii:
So your statement should be this, that I have learned.
nimejifunza. That was a lesson.
It was a lesson.
It's not a loss.
Nimejifunza sio hasara.
Hallelujah.
Praise God.
Haiwezi kutokea mtoto wa Mungu akaingia hasara.
You can't be a child of God and then go through loss.
Hakuna.
You can't.
Tunajifunza kila siku.
We only learn.
Hallelujah.
Praise God.
Kwa nini Suleiman, mtoto wa Suleiman, anashindwa kushikilia ufalme?
Why is Solomon's son not able to take over the kingdom?
Hajui thamani ya ufalme.
Because he didn't know the value of being a royal or the kingdom.
Baba yake, babu Daudi,
His grandfather David was a warrior.
was a warrior, man of valor,
Alikuwa ni shujaa. Alikuwa ni shujaa, jemedari.
fighter.
Kwa jemedari.
Hallelujah.
Praise God.
You don't ask for respect,
Hauombi kuheshimiwa,
but you deserve.
lakini unayo.
Hallelujah.
Unaistahili.
Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Ukimwona askari yote ana nyota,
If you see any of the policemen with the stars, he was not just, it was just it wasn't handed to him.
hakupewa. Kuna kitu alifanya.
There's something that he did.
Hallelujah.
Praise God.
Ukimwona Yesu asubuhi anafanya kazi,
If you see Jesus in the morning doing work, that he's opening the eyes of the blind, it was not just by chance.
anafungua macho ya vipofu, haikutokea kwa bahati. Usiku mzima wote ulikuwa ni usiku wa kupokea nguvu.
Because the whole night, it was a night of receiving power.
Kwa hiyo anapoamka asubuhi,
So when he wakes up in the morning, everything becomes easy.
vitu vinakuwa rahisi. Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Ukitaka upokee,
If you want to receive,
jifunze kupokea.
then also learn to receive.
Wewe unaitwa kwa mfano, natoa mfano. Huu mfano nimeusema sana.
Okay, he's used this example a lot.
Rafiki yake Mwalimu Nyerere
So, friend of the late Mwalimu Nyerere
akaenda kumtembelea kijijini.
went to visit him in the village.
Rais akasema, na rafiki yangu tulisoma naye hapa.
He's like, oh, I have a friend of mine who we studied together.
Akamwambia, tunamfahamu, anaitwa fulani.
Yeah, we know him. He's called so-and-so.
Akasema nipelekeni nikamsalimie.
Please take me so that I can say hi to him.
Akafika pale kumsalimia.
And when he arrived to greet him,
Nyerere akamwona bwana ana hali ngumu.
then he saw this guy was quite in a devastating state.
Nyerere akamwambia, nikusaidie nini?
And then the president then Nyerere asked him, what should I help you with?
Yule mzee akamwambia, ukiniletea mlango ambao
That guy said, if you just bring for me a wooden door,
nitashukuru sana.
then I'll be very happy.
Mbele ya rais unaomba mlango ambao.
Like you're standing from the president and all you ask for is a wooden door. Mercy.
Sikia.
Listen.
Siku ukijua baba yako alivyo,
It's the day you know who your father is, then you'll know how to pray.
utajifunza kuomba. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mahali Yesu akawaambia wanafunzi wake, hata sasa hamjaomba.
And the time Jesus told his disciples, you have not prayed.
Mbona naona wakiomba huko nyuma?
Then it's like, why did I see that they prayed in the past?
Mimi nimeona wakiomba sana, ukiniuliza nimeona wakiomba sana.
I have seen them praying so much in the past.
Yesu anasema mpaka dakika hii hawajaomba bado.
But Jesus is saying, but up until this time, you have not prayed.
Mimi nasema mbona nimewaona wakiomba?
But then looking, you're like, but I have seen them pray.
Yesu anasema bado hawajaomba.
But Jesus said they haven't prayed.
Alafu anaongeza anasema ombeni lolote
And then he adds and says, pray for anything so that your joy may be full.
ili furaha yenu itimie. Yesu anamaanisha hawajaomba, sema bado.
Oh, because Jesus is saying they hadn't yet prayed.
Nikiwaangalia bado wana stress.
Because he looked and they just looked like they still had stress.
Bado hawana raha ya kuwa na mimi.
They still are not happy to be with me. They don't have the joy.
Kuwa Mkristo na kufurahia Ukristo ni vitu viwili tofauti.
To be a Christian and to rejoice in Christianity are two different things.
Watu wengi ni Wakristo,
Most people are Christians, but they don't have the joy of being a Christian.
lakini hawana raha ya Ukristo. Wewe ni Mkristo ndio.
Yes, you are a Christian, and you're happy being a Christian.
Unafurahia? Sema kidogo.
Just a bit.
Pastor Mndambi, nina kati ya marafiki zangu mmoja nilimtembelea na nyumba nzuri sana.
Okay, so a pastor once visited one of his friends who has a very good house,
Basi tukaongea mengi.
and they spoke a lot.
Baadaye akaniambia,
And then he told him,
ninakuruhusu kuomba yote,
I am asking you to ask for anything, but don't pray for one thing.
ila ombi moja usiombe. Nikamwambia lipi?
Or what pray? Or what prayer?
Hili la kusema Yesu aje haraka.
This thing of saying that Jesus should come back as soon.
Nikamwambia wewe tunataka aje?
It's like, why? But we want him to come back.
Asema acha nifurahie kidogo hii.
It's like, let me enjoy life. Let me enjoy life.
Ni mawazo yake.
Those were just his thoughts.
Lakini unamuona ni mtu ambaye ana raha.
But you see, this is someone who is full of joy.
Sio wote wanaotaka Yesu aje haraka kwa kumpenda Yesu.
It's not everyone who wants Jesus to come back because they actually love him.
No.
Nuh-uh.
Wengine wanataka aje haraka waondokane na matatizo.
Others just want him to come back so they run away from the troubles.
Kila siku nikiwa ninaangalia mambo ya kiroho,
So every day when he's looking at spiritual matters,
nina watu ninawapenda nikisoma habari zao.
there are people that he really loves when he reads them.
Kuna watu wananivutia.
There are people who really attract him.
Kuna watu nikiwatazama ninawalaumu.
There are people who he blames.
Kwamba hivi alifanya nini?
It's like, what did he do?
Huwezi kukaa na Elisha chumba kimoja
You cannot be in the same room with Elisha and then you come out with leprosy.
alafu uondoke na ukoma. Hey! Yaani umekaa na Elisha siku zote,
Like you've stayed with Elisha all those days, and then you just live with leprosy.
ulichoondoka nacho ni nini? Ukoma jamani. Hey, sikia.
Listen.
Nenda kachukue sumaku,
It's like, go and take a magnet
alafu chukua na wembe,
and then take a razor blade and then put them together the whole night.
viweke pamoja usiku mzima. Asubuhi nenda ukachukue ule wembe,
And then in the morning, take the razor blade
nenda kaukutanisha na wembe ambao haukulala kwenye sumaku.
and then take it to a razor blade that was not with a magnet.
Uliolala kwenye sumaku utavuta ambao haukulala kwenye sumaku.
The one that has the had magnet is magnetized will pull the one that doesn't have magnet.
Huwezi kukaa na Yesu usiku mzima alafu baki hivyo hivyo.
You cannot stay with Jesus the whole night and remain the way you are.
Hallelujah.
Praise God.
Gehazi simkubali.
Then there's someone called Gehazi.
Sitakaa, yani kama ningekuwa naendelea kuzaa siwezi kuita mtoto Gehazi.
If he was continuing to have children, he would never name his kids Gehazi.
Gehazi.
Because Gehazi.
Majina yaangalieni sana, msiite watoto majina ovyo.
Guys, yeah, be careful about the names you give your children.
Gehazi hapana, simkubali Gehazi.
Do not, no, he doesn't agree with Gehazi.
Elia ni kati ya manabii na wakubali sana.
Elijah is one of the prophets that he really,
Na mkubali upande mmoja, upande wa pili alihitaji marekebisho kidogo, lakini alikuwa yuko vizuri upande mmoja.
he likes him on one side, and the other part really needs a bit of work.
Kiroho Elia alikuwa vizuri sana.
Spiritually, Elijah was very good.
Kiuchumi no.
Financially, no.
Alikuwa na nguo hii.
He literally had one robe.
He just had one robe.
Yani ukipita mahali watoto wakiulizwa nani amepita hapa, yukoje, wanasema amevaa hiyo. Elia mtishi.
He would pass by, and if the children were asked who passed by, like people really get so used to you, they really know what you're wearing just by.
Yani unakaririwa. Ngoja nikuonyeshe kichwa kilichofuata. Very smart brain.
Then let's show you the thing that followed.
Elisha
Elisha. Elisha followed.
alivyomtazama akampenda,
When he looked at him, he admired him.
ila akaambiwa omba jambo lolote.
Then he was asked, Elisha was asked to pray for anything.
Akamwangalia akasema nataka roho kama ya kwako, lakini mara ngapi?
He's like, I want a spirit like yours, but double portion.
Ukikimbilia tu mara mbili huwezi kuelewa maana yake.
If you just run to the two, double portion,
Double portion, double portion was the portion for the firstborn only.
mara mbili, ilikuwa ni ya mzaliwa wa kwanza tu.
Kwa nini apewe double portion mzaliwa wa kwanza?
So why was the firstborn given double portion?
Ni kwa sababu anatarajiwa kuwa na mali kwa ajili yake na kuwapa wengine.
He was expected to have wealth for himself and to also give others.
Elisha anamtazama Elia.
So Elijah was looking at Elisha.
Elisha anamtazama Elia.
Elisha was looking at Elijah.
Anasema wewe ukiombwa hela huna,
So if someone was to ask you for money, you don't have.
ila kiroho huko
But spiritually, you're good.
mimi nataka kiroho niwe sawa sawa,
So I want to be spiritually same as you.
alafu akiniomba hela ninazo.
And then also when they ask for money, I have.
Mna habari ndiye nabii pekee aliyeanzisha university.
Do you know Elisha was the only prophet who started a university?
Yeah. Elia alishindwa.
Elijah was not able to.
Ndiye nabii wa kwanza aliyekataa hela kutoka ikulu.
Elijah actually refused money from the palace.
Elisha.
Elisha?
Yeah.
Elisha. Okay. Elisha refused.
Alivyoletewa zile hela akasema nenda nazo.
Yeah, when they wanted to give him that money, he said, no, go back with them.
Watu wengine wanafikiri kwamba yule jamaa alikuwa ni wa kawaida. Nenda kasome, kabla hajafa alikuwa anamiliki maelfu ya ngamia.
People thought he was... Let's just go and read about how much wealth Elisha had in terms, a camel is like a Mercedes-Benz today.
Ngamia ni benzi.
One camel.
Yeah? Watoto wa Mungu mnaonisikiliza,
So children of God who are listening,
inatakiwa tumiliki vitu viwili:
we need to own two things.
ufalme wa Mungu
The kingdom of God and wealth.
na uchumi. Vitu vingapi?
We need to own two things.
Mkienda kufanya kazi,
When you go to work,
nenda kafanye kazi kwa lengo la kumiliki.
go to work for the purpose of possession.
Wengine mnaonisikiliza,
For others who are listening,
itawagharimu kuacha ajira
it will cost them to leave their work
ili muanzishe makampuni yenu.
so that you start your own companies.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mimi nikifika mahali nikiona watoto wa Mungu wamefanikiwa nasikia raha.
When he gets to a place and sees children of God who are successful, then he feels good.
Nikienda kwenye maofisi yao najisikia vizuri.
When he goes to their offices, he feels good.
Hivi karibuni nitarusha kwenye Mahubiri TV mtaona.
Soon he's going to share something on TV.
Wakati nimeenda Marekani, katika maeneo niliyotembelea ni maduka makubwa ya vyakula yanayomilikiwa na watoto wa Mungu.
He said there are big malls and all these vegetable stalls and which are owned by children of God.
Hallelujah.
Praise God.
Wao walishuka kutoka sayari ya Mars.
Did they come from Mars, these guys?
Mungu atusaidie.
May God help us.
Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza.
Open the book of 1 Samuel chapter 1.
Kama inawezekana dada yangu asome kwa lugha ya Kiingereza kwanza, alafu nitaielezea kwa Kiswahili.
Okay, I'll read it in English and then...
Samueli wa kwanza sura ya kwanza, anzia lile fungu la soma fungu la kwanza na la pili. Oh, la pili, sorry, la pili peke yake, alafu tutaruka tutaenda fungu la sita.
Okay, so the book of 1 Samuel chapter 1 verse 2, it reads, It reads, and he had two wives. The name of one was Hannah, and the name of the other was Peninnah. Peninnah had children, but Hannah had no children.
Ishia hapo tu nitazame.
Just and then look at the preacher.
Mmoja alikuwa na wale mnaosoma katika lugha ya kwetu hapa ya Kibantu,
So for those who are reading in the Swahili translation,
inasema na mtu huyo alikuwa fungu lile la pili, Samueli wa kwanza 1 fungu la pili. Naye alikuwa na wake wawili, jina la mmoja akiitwa Hana na jina la wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Ukiangalia ili fungu likaishia hapo, anaendelea katika fungu lile la tatu, anaelezea jinsi ambavyo alikuwa anakwenda kusali.
so it continues in verse 3 about how Hannah used to go and pray.
Na anasema kwamba huyu Elkana wakati anakwenda kusali kila mwaka
So when Elkanah used to go up to prayers for every year,
alikuwa anawapa sadaka watoto wake na wake zake.
he used to give an offering to his children and his wives.
Alipokuja kwa Hana
When he came to Hannah,
alikuwa anampa mara mbili, double portion.
he used to give her double portions.
Lakini kuna kitu kinaendelea.
But there's something that continues.
Unapopata baraka,
When you get blessings,
unapobarikiwa, lakini huoni ule mbaraka,
when you're blessed, but you don't see the blessing,
adui kuna wakati anakushambulia.
there are times the devil will come and fight you.
Sio kwamba ana shida na wewe,
Not because he has anything to do with you.
ana shida na kile kilichoko ndani yako.
He just has a problem with what you have inside you.
Kuna watu ambao mnanisikiliza, unasema ninapata mashambulio sana,
There are people who are listening today. You're like, I'm really getting a lot of attacks.
kwani nimekosa nini?
Why? What have I done?
Hujakosa chochote, ila una double portion.
There is nothing that you've done wrong, but it's because you have double portions.
Na hiyo shetani anaiangalia,
And that one the devil really looks at.
anahitaji kuichukua.
He really wants to take it.
Yesu anasema shika sana ulicho nacho.
Jesus says, hold on to firmly to what you have.
Kuna watu wanacho lakini hawajui wanacho.
There are people who have, they don't know that they have.
Aliye nacho ataongezewa, asiye nacho hata alicho nacho atanyang'anywa.
And the ones who have will have more. The one who doesn't have, even the one that they have will be taken away.
Ni watu ambao hawawezi kutambua kile ambacho Mungu amewapa,
It's people who don't recognize what God has given them.
ndio ambao watanyang'anywa.
Those are the people who it will be snatched from them.
Kidogo ulicho nacho mshukuru Mungu.
The little that you have, thank God.
Little is much when God is in it.
It
Kitakuwa,
will increase.
kitaendelea kupanuka.
It will continue to increase and grow.
Moja ya kanuni ya kupokea
One of the principles of receiving is to praise and give thanks.
ni kusifu na kushukuru. Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Chochote ulicho nacho
Everything that you have.
shukuru.
Thank God.
Kila mmoja ana utaratibu wake, unaweza ukajipangia wa kwako, mimi na wa kwangu, nisikilize.
Okay. Everyone has their own thing.
Mimi nina utaratibu wa kumshukuru Mungu kwa kutumia hatua za miguu.
So he thanks God by using steps. Yeah, just steps.
Na rafiki yangu mimi anatumia mawe.
Others, he has a friend who uses stones.
Yeye ana mawe yake anaita mawe ya shukrani.
He has his stones, which are, he calls stones of thanksgiving.
Kwa hiyo kila akiingia kwenye gari yake utakuta mawe yake yako pale.
So every time he gets in his car, you find those stones.
Kwa hiyo akiona tu yale mawe,
So when he just sees his stones, he attaches the first stone.
anashika jiwe la kwanza. Anasema asante kwa uhai.
He says, thank you for life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anaweka pembeni.
Then he puts it aside.
Anachukua jiwe la pili.
Then he takes the second stone.
Anasema asante kwa uchumi.
He's like, thank you, God, for the finances.
Anaweka pembeni.
And then he puts it aside.
Anachukua jiwe la tatu, asante kwa familia.
Takes the third. Thank you for my family.
Mimi nikitembea,
Whereas when pastor walks, as he takes his first step,
nikikanyaga hatua ya kwanza, namwambia asante kwa uhai, maana nakanyaga ardhi.
thank you, God, because I am stepping for life, because I'm stepping on this ground.
Hatua ya pili, asante kwa nguvu, maana bila nguvu siwezi kutembea hapa.
When he takes his second step, hey, thank you for power, because without power, strength, then I will not be able to walk.
Jiwekee utaratibu wa kumshukuru Mungu.
So put yourself a culture of praising God.
Ukiamka asubuhi, mshukuru Bwana.
When you wake up in the morning, you thank God.
Neno la kwanza ukiamka,
The first word when you wake up,
sio simu iko wapi,
And not, where is my phone?
Ukiamka cha kwanza,
When you wake up, the first thing,
asante kwa kuiona nuru ya asubuhi.
say, thank you, God, for seeing the light of day.
Jisemeshe moyoni, siku ni hii aliyoifanya Bwana, nitashangilia na kufurahia.
Just say it in your heart. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it.
Hana anapata double portion,
So Hannah gets a double portion, mara mbili.
lakini hajui kwamba yeye amepewa na Mungu ziada.
But she doesn't know that God has given her extra.
Na kwa kutokujua anafanya makosa, lakini anakuja kuyarekebisha haraka sana.
And because she doesn't know, then she does a mistake, but then she comes to rectify it.
Biblia inasema kila alipokuwa anaenda kusali,
The Bible says, every time when she used to go and pray,
wakati wanaenda kusali
as they were going to pray,
ndio wakati shida ziliongezeka.
that is when all the troubles increased.
Tulia kidogo hapo.
Pause there for a minute.
Hujawahi kugundua wakati umepanga kufunga ndipo unasumbuliwa sana hata kule kazini kwako?
Haven't you noticed when you want to fast, that is when you get a lot of trouble at work?
Yaani unasema nitafunga leo, anakuja mtu tu akukere kidogo.
I will fast today. Then there's someone will just come to irritate you.
Na shetani ni mjanja sana.
And the devil is very tricky.
Anachukua kigoda, anakuja anakaa, anakwambia leo umekasirika tena umefunga na umeshafuturu tayari, si bora ule tu.
And will just take a stool and will sit there. And you'll say, you see, you're angry and you're fasting. And you've already broken your fast. So you'd better just eat.
Na usipoangalia unakula kweli.
And if you don't look, you'll actually eat.
Lakini sikia nikwambie, ufungaji wako wa kiroho
But listen, your spiritual fasting
hauna maana ukikasirishwa na mtu basi ufungue.
does not mean that when someone makes you angry, you break your fast.
Ukiona kuna mtu anakukera,
If you see there's someone irritating you, that is the time to pray for that person.
ndio muda wa kumuombea yule mtu. Umeletewa mtu wa kumuombea.
Because you've been brought for someone to pray for.
Hana akaendelea kulia.
So Hannah continued crying.
Fungu la 7.
In the 7th verse,
Naomba mniruhusu nisome kwenye Good News.
he's going to read it from the Good News Translation.
Fungu la 6, samahani.
1 Samuel 1:6.
Fungu la 6 anasema hivi: Peninnah, her rival, would torment and humiliate her because the Lord had kept her childless. Would torment and humiliate.
Ilikuwa inamtesa na kumwaibisha.
Two things. Not only tormenting, but even humiliating.
Ilikuwa pia inamwaibisha, sio kumtesa tu au kumdhihaki, ilikuwa pia inamwaibisha.
Ni kama vile unakuta wakati watoto wanamsogelea,
So you'd find like when the kids would come close to her,
akienda tu akimwambia mtoto kaa vizuri,
even if Hannah just tells a child, sit nicely.
ambia we
Peninnah,
zawa kwako.
I'm like, have your own babies.
Kuna watu wanajua kunyanyasa,
Hey, there are people who really know how to mistreat people.
lakini sikia,
But listen.
hiyo tunaweza kuweka kwenye kundi la tormenting,
So that one we can put in the group of cool kutesa.
kama kutesa. Lakini inapokuja kudhalilisha,
But when now it comes to embarrassing or degrading,
ni ile ambayo amekaa yuko pale,
so this is where there's someone is sitting there and people are full.
watu wamejaa, alafu Penina anasema
And then Peninnah would stand up.
usisumbue watoto wa watu, zaa wa kwako. Watu wote wanaona.
She would just shout and say, stop some people's children, have your own baby.
Sasa sikia nikwambie, ninajua kuna mtu unanisikiliza,
So listen. I know there's someone who's listening today.
umefanyiwa mawili,
That the things that have been done to you, you've been embarrassed and you've been hurt.
umedhalilishwa na kuumizwa. Hey, sikia, sio kila jiwe unarushia mbwa.
Hey, listen. It's not, you don't throw stones to every barking dog.
Mawe mengine yakusanye kwa ajili ya kujenga ufalme.
Others just collect them so that you can build a kingdom.
Unajua kila mtu akikushambulia
You know? Everyone who attacks you and you keep quiet,
na ukanyamaza, umegeuza ile kuwa baraka kwako.
you've turned that into a blessing.
Asili ya kibinadamu inataka kulipiza.
So the human nature, we want to revenge.
Hiyo ndio asili. Hawezi kuniambia hivi, hata mimi nina mdomo.
It's like, how dare he tell me this? Even I have a mouth.
Lakini Roho Mtakatifu anakuambia unao, lakini wakubariki.
But the Holy Spirit is like, you have it, but it's for blessing.
Hallelujah.
Praise God.
Hey. Fungu la 7.
So verse 7.
Naomba nisome katika lugha ya Good News kidogo.
Yeah, I was going to read in Good
This went on year after year. Not only one year. Year after year.
Mwaka baada ya mwaka.
Whenever they went to the house of the Lord, Peninnah would upset Hannah so much that she would cry and refuse to eat anything. Tukio alitokea itasema kila wakienda kwenye nyumba ya Bwana.
Like it says every time they were going to the house of the Lord.
Shetani hataki uende kwenye nyumba ya Bwana, hataki.
God does not want to go into the house of God.
Shetani hataki.
The devil does not want you to go into the house of God.
Na kwa nini hataki?
And why doesn't he want you to go?
Anajua huko ndiko baraka zako zilipo.
Because he knows that's where your blessing is.
Kuna watu wameacha makanisa kwa sababu ya kukwazwa na watu.
There are people who have left church because they were, there's a word? Because they were, yes, they were harassed or discouraged, yes.
They've been harassed.
They were discouraged, yes.
Sikia. Mimi mpaka unitoe kwenye hili kanisa.
Until for pastor to get out of this church. I hope he means Masaki.
Unajua kuna saa nikihubiri namna hii,
The times when he's preaching,
mtu unaweza ukaniangalia
people might look at him.
alafu kasema hujapitia mambo wewe, hujui.
It's like you have not been through life.
Ndugu yangu Mdambi anajua sana.
But Pastor Mdambi knows.
Nikikwambia kwamba huyu Mungu namfahamu, sio kwamba ninabahatisha.
When he says he really knows God, it is not just by chance.
Hapana. No. Sikiliza.
Listen.
Mzee wa kanisa hajafa kwa ajili ya kanisa hili.
Like church elder has not died because of this church.
Mchungaji hajafa kwa ajili ya kanisa hili.
Pastor has not died for this church.
Kanisa hili limegharimu damu ya Mungu.
Like this, the church cost the blood of Jesus.
Alafu leo kuna mtu fulani kanisani amekuongelesha vibaya, unazira kuja kanisani.
And then today someone has talked badly to you and then you stop coming to church.
Oh, no. Kuna watu wana midomo.
Hey, there are people who have mouths.
Hajui unateseka kiasi gani.
They don't know what you're going through.
Hajui. Anakuja anakutazama.
And look comes and they look at you.
Anakuambia na wewe acha ugumu, nunua koti lingine.
And then they tell you, stop being stingy, buy another blazer.
Wewe unamtazama unasema ungejua.
You look at them and you're like, if only you knew.
Sasa iko hivi.
No, so
Hapa ni nyumbani kwa baba yako.
this is your father's house.
Mimi nikija kanisani
When he comes to church
nikakuta kuna mtu amepiga magoti pale analia,
and he finds someone crying while praying, kneeling,
sina muda wa kwenda kumuuliza unalia nini.
he doesn't have time to ask, why are you crying?
No, no. Mimi sio Mungu.
Because he's not God.
Na mimi nitakaa nitatulia pale.
And
Akijisikia kunisimulia sawa.
then he'll just sit. But if the person feels like saying what is wrong, then that's okay.
Asiposikia sio kazi yangu kudodosa.
But then if they don't feel like sharing, then, it's not his business to pry.
Anaongea na Mungu wake.
He's speaking with his God.
Na kama kuna sehemu ya kueleza siri zako zote ni kwa Mungu wako.
And if there's a place where to share all your secrets, it's to your God.
Usimwamini binadamu.
Do not trust any human,
Binadamu wanaongozwa na homoni.
because humans are led by hormones.
Kila baada ya dakika 5 homoni inabadilika.
After every 5 minutes, the hormones change.
Ila Mungu wako
But your God
atatunza siri zako.
will keep your secrets.
Hallelujah.
Praise God.
Kwa nini nimekazia hili fungu la 7?
So what's insisting on verse 7?
Sikiliza hili fungu la 7. This went on year after year.
Kwamba hiyo iliendelea mwaka baada ya mwaka
Whenever they went to the house of the Lord.
walivyokuwa wanaenda hekaluni.
Shetani atatumia kila njia
The devil will use every means
kukuzuia kuomba.
to prevent you from praying.
Hujawahi kuona wakati unapiga magoti kuomba
You have never seen when you're about to kneel to pray,
inakuja mawazo ya nyanya,
then suddenly start thinking about tomatoes,
Jamani, si ndio hivyo eh? Ndio ina cross. Yaani na shetani unajua kwa sababu anajua psychology sana.
So the devil really knows psychology.
Zaidi ya miaka 6,000 shetani anadili na binadamu.
He's been dealing with humans for 6,000 years.
Sisi ambao tumesoma psychology kuniuliza bwana wewe miaka mingapi? Mimi nimefanya masters miaka 2.
Where he studied psychology for only 2 years.
Alafu yeye ana 6,000.
And he has 6,000 years.
Kwa hiyo anajua hapa nikimpitishia wazo la headmaster
The devil. So if right now I just give him a thought about the headmaster, then suddenly he'll think of school fees.
itakuja ada automatic. Itakuja uniform.
Then he'll think uniform.
Wazo moja linaleta na
Like one thought leads to another.
alafu unajikuta badala ya kuomba unalalamika.
And then instead of praying, then you start complaining.
Sikia hii.
Listen.
Peninnah would upset Hannah so much
Alikuwa anamkasirisha sana Penina.
that she would cry
Alikuwa analia
and refuse to eat anything.
na anakataa kula chakula chochote.
Akiongea mwanasaikolojia hili fungu,
When a psychologist speaks about this verse,
atakwambia hii ilikuwa ni depression.
will tell you that it was depression, msongo wa mawazo.
Inafika kiwango depression inakuwa kubwa,
It reaches a point where depression becomes too much that you don't want to eat.
unashindwa kula. Kuna makundi mawili ya watu katika depression au stress.
There are two different people when it comes to depression or stress.
Kundi la kwanza wakiwa na stress wanakula sana.
There are those who, when they're stressed, they eat a lot.
Kwa hiyo wananenepa. Ukimwona amenenepa anakuambia nina msongo.
They become fat, and then they tell you it's because I'm stressed.
Hata unauliza bwana, wewe msongo unanenepa, anakuambia nakula kila kinachokuja mbele yangu.
They say, I eat everything that comes my way.
Lakini kuna wengine wakiwa na msongo hali.
And then there are those who, when they're depressed, they don't eat.
Lakini nilivyoangalia vizuri sana hii,
So when he really looked into this,
nikagundua hii kwa Hana haikuwa depression.
he realized for Hannah it was not depression.
It was fasting.
Alikuwa amefunga.
Hallelujah.
Praise God.
Mnaonisikiliza nikifundisha mara kadhaa,
So for those who usually listen to him preaching many times,
nimekazania sana, jifunze kufunga.
he really insists on fasting.
Jifunze.
Just learn how to fast.
Anza masaa machache.
Just start with a few hours.
Anza angalau masaa hata 8.
Just start with about 8 hours.
Kuna kitu tunakiita intermittent fasting.
There's something called intermittent fasting.
Nikiangalia wanaofundisha wa Marekani na sisi na watazama nasema hii kwa bongo, yani ni kama unajua wenzetu wana snack nyingi nyingi nyingi, bwana unatoka breakfast sio kuna snack sio nini nini. Yaani vile kwa vingi, kwa hiyo nakwambia ondoa hizo snacks zote.
So for the other Western cultures, they have a lot of snacking. And when they're telling you about intermittent fasting, they're telling you stop snacking.
Na ukiangalia unakuta amekula milo mingapi?
And then you see he's eaten still 3 meals.
Sisi hapa bongo tushazoea.
Whereas here, for us, it's very normal.
Mimi sasa hivi nakwenda kufundisha kitu kingine.
Now he's going to teach something else.
Jifunze kula mlo.
Start eating one meal.
Ni sehemu ya kufunga hiyo.
It's a way of fasting.
Na kuna wengine wanashindwa kwa sababu amezoea ile rutini ya kufunga ambayo tumeizoea kwamba jua likizama ndipo nafuturu.
Yeah, there are people who have difficulty because usually when the sun sets, that's when they all break their fast.
Sikiliza, ile sio sabato.
That is not the Sabbath.
Usije ukachanganya mambo hapa.
Please don't mix things.
Sasa mimi funga yangu iko hivi.
So this is how he fasts.
Mimi nikiamua kufunga, naweza nikaamua kufuturu mchana.
When he wants to fast, he may decide to break his fast in the afternoon, at lunchtime.
Kwa hiyo nakula saa 7,
So he eats at 1 p.m.
nitakuja kukutana na chakula tena kesho saa 7.
Then he'll eat again the next day at 1 p.m.
Sipendi futari mimi ya jioni ile, sipendi.
He doesn't like the evening break to fast.
Moja ya sababu ni hii.
One of the reasons,
Mwili wako umekaa bila chakula muda mrefu.
your body has stayed without food the whole day.
Kwa hiyo unapokula ile jioni, unaosababisha mwili unafanya kazi kubwa kuchakata hata wakati wa usiku.
When you eat in the evening, you make your body start turning and churning and digesting through the night.
Kwa hiyo asubuhi ukiamka umechoka.
So when you wake up in the morning, you're so tired.
Sasa nilikuwa nimefunga ndio wananilimisha sana.
Then it's like, when I fast, that's when Yeah, you cannot translate this.
Kumbe haina uhusiano wowote na ni kwamba na watu wanajua kupiga futari za magimbi, mihogo,
No. And when people are breaking the fast, they eat a lot of starch.
uji, exactly, uji, tambi.
They take porridge, spaghetti, arrowroots, cassava, beans.
No, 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 no. Umeongeza na hiyo tena nayo. Sio kabisa, haitakiwi. Jifunze kufunga. Kuna nguvu katika kufunga.
There is power in fasting, so learn how to fast.
Hallelujah.
Praise God.
Mtu mmoja akaniuliza, Pastor, sasa
So one person asked him,
unaandaaje masomo?
so how do you prepare your sermons?
Nikiwa nina kwa mfano juma la uamsho,
So for example, he has a week of prayer.
ninahakikisha ninakuwa na muda wa kutosha ambao ni wa Mungu na Mungu peke yake.
So he makes sure there is a time for God, for him and God and God alone.
Ule muda wa kufunga
So the time for fasting,
ndio muda napata mafunuo sana.
that is the time he gets a lot of revelations.
Muda wakati umekula sana,
But the time when you've really eaten,
akili iko busy kusaga chakula.
your brain is busy digesting.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akileta mafunuo,
So when the Holy Spirit brings for you some revelations,
ubongo unasema kuna parachichi halijashughulikiwa.
the brain said that there's an avocado that needs to be processed.
Hana, siri ya kwanza, ya pili ya Hana
So the second secret for Hannah
ilikuwa ni kufunga.
was fasting.
Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Wafanyabiashara mnaonisikiliza,
So those who are business people,
wakati unapoenda kwenye kunegotiate biashara na mtu,
when you're going to negotiate with somebody,
sikia, funga.
fast.
Hallelujah.
Praise God.
Acha kwenda kwenye biashara wakati wewe umeshiba.
Do not go to negotiate contracts when you're full.
Wakati tumbo liko empty,
When your stomach is empty,
ubongo wako una focus zaidi kwenye mjadala.
your brain really focuses on the negotiations.
Hutanielewa
You will not understand
kwa sababu uko kwenye process kwanza wewe
because you're in the process yourself of staying hungry.
ya kushinda njaa, ya kuishinda njaa,
Oh, yeah, sorry, to defeat hunger.
hunger.
Yeah.
Kama hutaweza kushinda njaa,
So if you're not able to defeat hunger,
unaweza ukafikiri kwamba ile saa ya kujadili ndio natamani chakula.
you may think that the time for negotiation is the time for food.
Hiyo ni ishara kwamba hujaishinda njaa.
That means you have not defeated hunger or overcome it.
Nije kwa wana maombi mnaonisikiliza.
So for those prayer warriors who are listening, when you're entering into the spiritual realm, there are principalities or evil spirits.
Unapoingia katika ulimwengu wa roho, kuna nguvu za giza. Utazishinda kwa kutamka,
You will defeat them by just saying.
utazishinda kwa kuomba,
There are others by praying.
lakini kuna nyingine hutazishinda mpaka ufunge.
But there are others that you will not defeat them until you fast.
Si Yesu aliwaambia wanafunzi wake?
And it is Jesus who told his disciples,
Anasema hii haiwezekani isipokuwa
this one is not possible unless you fast and pray.
kwa kufunga na ukienda katika lugha ya mkoloni,
When you go into the English language,
of this kind, yani aina hii ya pepo
so this type of spirit,
haiwezekani mpaka ufunge.
you cannot defeat it unless you fast.
Hana, huwezi kupata mtoto mpaka ufunge.
Hannah, you will not get a child until you fast.
Kwa nini?
Why?
Mtoto anayekuja kupitia kwako
Because the child who will come through you is not an ordinary child.
sio wa kawaida. Lazima alindwe, lazima pawe na nguvu ya ziada.
It must be protected. There has to be extra power.
Akaenda kaanza kuomba.
So she went and started praying.
Aliomba mpaka lugha ya kibinadamu ilipotea.
She prayed until human language disappeared from her.
Akashindwa kuendelea kuomba.
And she was not able to continue praying.
Biblia inasema mdomo wake ulikuwa unacheza,
And the Bible says her mouth was just moving,
lakini maneno yalikuwa hayasikiki.
but the words could not be heard.
Akaja Eli anamwambia,
And then Eli and then tells her, you woman,
wewe mwanamke wewe, utaacha lini pombe?
when will you stop drinking?
Yaani uliyemtarajia akufariji anakuumiza.
The one you expected to comfort you is actually the one who hurts you.
Hadi yakukute ndio utanielewa.
Until you go through it, that's when you'll understand.
Na dunia ilivyo ya ajabu.
So the way this world is very strange.
Kabla hujafanikiwa huna rafiki.
Before you're successful, you don't have any friends.
Subiri ufanikiwe.
Just wait until you're successful.
Watu wanaanza.
Then people start.
Wa kwetu huyu.
It's like this is our person.
Kwao na kwetu hapa.
As in we are such neighbors.
Na Waafrika tunajua kuconnect undugu.
And Africans, we really know about connecting relations.
Na rafiki yangu Mwaustralia tulienda naye kule Upareni.
So he has a friend, Australian.
Sasa unajua mnatembea nyumba hii, mmeenda kusalimia na pale mmesalimia na pale mmesalimia. Sasa
And he's gone to visit different homes in Pare.
unajua mgogoro wa Kiswahili na Kiingereza huko hapa.
So
Sisi tuna baba mdogo, baba mkubwa.
Okay, so in oh yes. So,
Unaona hata wanahangaika kulipata hilo neno. Maana halipo.
Yeah.
Wao uncle ni uncle.
Yeah, so in English, you don't have differentiate the uncles like if it's an older one or a younger one.
Alafu dada binamu anaweza kuwa dada, si mtoto nani dada.
Yeah, so you have all the sisters and cousins, yeah.
Sasa yule mzungu ikawa kila anapofika anamtambulisha huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani.
So he was introducing this Australian guy to all these people.
Sasa tunatoka nyumba moja tunaenda nyumba nyingine.
So as they were coming from one house to the other, that Australian guy is like just subiri kwanza.
Mzungu akasimama. Akanambia, wait a minute. Wait a minute. All these people are your brothers?
Kwamba wote ni ndugu zako.
Inabidi nianze kuelezea.
So the pastor had to start explaining.
Sasa mwisho akaniambia, baada ya hapa tafadhali sana, usiniambie tena, unanichanganya.
Then in the end, he said, so after this, please don't tell me anything else because you're confusing me.
Maana tumetoka kule ukasema yule ni dada.
So
Tumeingia huku tena umesema ni dada. Sasa dada zako wako wangapi?
yeah, so it's like everyone you introduce me like this, your sister and that's your sister. How many sisters do you have?
Sasa naomba tukifika sehemu tukisalimia,
So if we go to a place,
usiendelee na mazungumzo.
please don't continue with this conversation.
Na mimi nakwambia fanikiwa, utanielewa.
You just wait.
Watakuja ndugu hivi hivi.
Like when you're successful, there'll be so many relatives.
Mama yake huyu,
So like her mother.
sasa huyo bibi anayemzaa sasa huyu mama sasa huyu.
So that grandmother who gave birth to that woman,
Unajua na kuandaa hii kiroho.
you know. So just preparing you spiritually.
Kuna wakati utatamani faraja kwa watu,
They will come. You will want comfort from people, and they will not comfort you.
hawatakufariji, watakuumiza.
They will hurt you.
Iko hivi,
This is how it is.
usikubali kuumizwa na mtu.
Do not allow yourself to be hurt by anybody.
Daudi alipokuta mambo ni magumu,
When David saw that things were difficult, the Bible says,
Biblia inasema kuna wakati alienda kupigana,
there are times he went to fight and he came back.
amerudi, familia zote mpaka za askari zimetekwa nyara.
Like all the families were captured, or his friends.
Marafiki zake wakasema apigwe mawe.
He was like, he needs to be stoned.
Daudi anasema, Biblia inasema Daudi akajipa nguvu kwa Bwana.
And the Bible says, then David regained strength in the Lord.
Kuna saa unaowategemea
There is a time the people you're depending on will not stand with you.
hawatasimama na wewe, lakini Bwana yuko upande wako.
But God is on your side.
Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana yuko upande wako.
Praise God. God is on your side.
Paulo anasema Bwana akiwa upande wetu,
Paul says, if God is for us, who is above us?
ni nani aliye juu yetu? Sasa hakuna.
No one. No one can be against us.
Badala ya Eli kumwambia mama umechagua fungu jema,
Instead of Eli saying you have chosen well,
anaambia utaacha lini pombe?
it's like, when will you stop drinking?
Iko hivi.
This is how it is.
Usije ukaacha kanisa kwa sababu umesingiziwa na mtu.
Do not leave the church because someone said, bore false witness against you.
Huyu mama ni mlevi?
Was Hannah an alcoholic, a drunk?
Mama watu akajibu hivi.
This is how she responded.
Asema, baba,
It's like, Eli,
sasa hivi ni asubuhi.
it is morning.
Yaani kwa lugha nyingine, hata kama nimeamua kuwa mlevi,
Like, even though I have decided to be a drunk, not now, not now.
sio saizi.
It is morning.
Ila nina jambo.
But I have something.
Ni kana kwamba anasema,
It's like as if she was saying,
hujui mke mwenzangu ananifanyia nini.
you do not know what my co-wife is doing.
Huo msamiati nilikuwa sijaupata vizuri. Huyu tumpeleke Oxford.
Praise God.
Nilikuwa sijui hiyo msamiati. Sikiliza. Niliwahi kukuta wengine ambao wengine mnamfahamu huyu mtu nayemsema kwa sababu alishatoa ushuhuda. Nilikuwa nafanya siri lakini akatoa ushuhuda mwenyewe kule kijijini, kwa ikawa open.
Okay. Okay, so there's a time he's going to tell a story of someone who once gave a testimony.
Nilikuwa natembea usiku na nilikuwa napenda sana kutembea usiku, lakini siku hizi nimeanza kupunguza kutembea usiku.
Okay, he used to walk a lot at night, but nowadays not so much.
Maana barabara imetulia, hakuna wale jamaa wa kumulika mulika wale. Kwa hiyo
Yeah, he used to drive a lot at night.
ukipiga 140 unapiga 140 sawa sawa.
Yeah, Pastor likes speeding.
No.
He just likes driving at night.
Yes. Nipo katikati ya barabara usiku.
So he's right in the middle of the road.
Nikakuta naona mtu au maana ni porini usiku huu.
It was quite dark at night, and he thought he saw someone.
Hebu fikiri uko spidi karibia na 160.
So he was driving at almost 160 kilometers per hour.
Kwa hiyo mpaka ushuke unasikia kabisa ile kelele hivi.
So for him to slow down, you can really hear that.
Maana namuona yule mtu yuko katikati.
Because he could see that person in the middle of the road.
Mungu alinijalia nikashuka spidi vizuri vizuri vizuri, nikasogea karibu na yeye kabisa hivi.
So he really slowed down until next to that person.
Hana habari.
And that person had no idea.
Na huwa usiku usije ukasimama ovyo, maana kuna saa wanatega watu wale makusudi.
And that night, you can't really stop because sometimes people get arrested.
Lakini nafsi iliniuma, nikasema narudi kumwangalia.
But then he, in his heart, he just felt like he needed to go back and see this guy.
Nikarudi reverse.
So he reversed the car.
Yuko pale pale amesimama.
And that person is just standing right there.
Nikashusha kioo.
And then Pastor pulled down the window.
Nikamuita, wewe ni nani?
And then he called him. He's like, who are you?
Hamna kitu. Kama mara 4 mara 5.
Pastor called out like 4 times and this person did not respond.
Baadaye niposema,
And then that's when that person was startled.
Kumtazama nikasema hapana, huyu sio mtu ametegwa barabarani ili kuniibia.
Then it's like, okay, this person has not been set up here to attack me.
Ni mwanamama, unamuona jinsi alivyo, ni mtu ambaye inaonekana si kwamba eti hayuko sawa sawa sana, lakini kuna shida.
Yeah, she was a lady, and she didn't look very okay. I mean, but you couldn't think that she was in any danger.
Sasa nikamwambia ingia kwenye gari.
So Pastor told her, get in the car.
Akaingia kwenye gari.
And she got in the car.
Nikafika kwenye kijiji jirani.
And then went to the next village.
Nikatafuta washiriki ambao nawafahamu hapo, nikapigia simu.
And found some church members. He called them.
Jamani, muangalieni kama mnamfahamu huyu mtu.
It's like, please just check if you know this lady.
Wakasema hapana.
Like, we don't recognize her.
Nikamwambia basi nendeni mkaripoti polisi.
It's like, okay, go and report to the police.
Nimemuokota hapo njiani.
I have picked her up on the way.
Apelekwe hospitali ahudumiwe.
She needs to go to hospital and be taken care of.
Alafu tutawasiliana. Kama kuna gharama zote mtaniambia.
And then we'll talk. If there are any expenses, you let me know.
Basi mimi nikaendelea na safari kwenda Dodoma.
And so he continued on his journey to Dodoma.
Baada ya siku kama 3 hivi nikapigiwa simu na wale ambao nimewaachia.
About 3 days or so, he was called by the people he had left in charge.
Wakaniambia ameonekana ni mgonjwa wa akili.
It seems like she's mentally ill.
Kwa hiyo baadaye wakamleta hapo Dodoma hospitali.
So later she was brought to Dodoma Hospital, and she stayed for 6 months.
Amekaa miezi 6. Baada ya muda yuko vizuri
After a while, when she was better,
na akasimuliwa kilichotokea, akili imerudi vizuri.
and when she was told what had happened,
Akanitafuta pale ofisini kwetu.
she looked for the pastor at the office.
Basi alivyokuja pale nikamtazama, ananiambia mimi ndio fulani na anaendelea na dawa na nini.
Yeah, so she explained to herself that it's me, da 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 da, explain.
Ana mambo mengi sana.
And she had a lot of things.
Lakini moja ya sababu iliyosababisha akili iruke
So one of the things that made her mind, go cuckoo,
ni mama mkwe.
oh, was her mother-in-law.
Yani moja ya sababu.
One of the reasons is mother-in-law.
Anaishi na mama
So she stays with her mother-in-law, and she's not able to have children.
na wana changamoto ya mtoto, na mama amepiga makelele anavyopiga makelele,
And the mother-in-law has been making a lot of noise
na ameweza kumshawishi mpaka mwanaume, naye anatesa huyu mama mpaka akili zimeruka.
and has really convinced her son and is mistreating this lady until her mind just went, yeah.
Lakini kuambia habari njema,
But I just like to tell you some good news.
Mungu amempa mtoto.
But God has given her a child.
Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Kabla hatujafunga kuna mambo manne au matano nataka uyaandike haraka
Before we close, there are about 4 or 5 things that I want you to know this evening about Hannah.
kuhusu Hana. Number 1,
The first thing,
Hannah never stop praying.
Hannah hakuacha kuomba.
Hata kama hujapata unachokiombea usiache kuomba.
Even if you have not gotten what you're praying for, do not stop praying.
Unaweza ukabadili mfumo wa kuomba, lakini sio kuacha kuomba.
You may change the style of praying, but do not leave praying.
Badala ya kuomba kwa ile style uliyozoea,
Instead of praying the manner in which you're used to,
sasa omba kama mtu aliyepokea tayari.
now start praying as if somebody who's already received.
Badala ya kusema nipe,
Instead of saying, give me,
sema asante kwa kuwa ninaona kwa imani umenipa tayari.
I thank you because I have already seen that you've given me.
Namba mbili.
The second thing,
Namba mbili. Hannah didn't give up on her dream.
Hannah hakuacha ndoto yake.
Ndoto ulio nayo usiiache kwa sababu watu wanakusema.
Do not leave your dream because people are talking about you.
Usiache kwa sababu unaona haijatokea.
Do not abandon your dreams because it hasn't happened yet.
Shikilia ndoto yako.
Keep holding on to your dreams.
Jione bado ukiwa pale kwa njia ya imani.
Just see that you're already there through faith,
Bwana yuko tayari kufikisha pale.
because God is ready to take you there.
Sio kwamba amechelewa,
It's not that he's late, but he's preparing you.
ila anakuandaa. Number 3,
The number tatu.
Hannah was faithful.
Hannah alikuwa mwaminifu.
Hallelujah.
Praise God.
Mtoto utakayenipa
She said, the son that you'll give me,
nitatoa kwa Bwana.
I will give him to you. I'll give to the Lord.
Mara ngapi tumeweka nadhiri
How many times have we vowed?
lakini tulivyotendewa hatukufanya?
But when it was fulfilled, we did not stick to our vow.
Na kuna watu ni wazuri kwenye kumshawishi Mungu, utafikiri Mungu ni mtu.
There are people who are very good at convincing God as if God is human.
Baba, ukitenda
It's like, God, if you do this,
nitaleta viti 7
I will bring 7 chairs to Masaki Church.
Masaki. Na kuna kitu Pastor Mdambi sikielewi. Nilishasema wakati fulani sikielewi.
So just listen to this.
Mungu unapoweka nadhiri kwa Mungu
When you vow to God,
ni kama vile umemweka Mungu kwenye ushindani
it's like you've put God in competition
na atafanya.
and he was going to do it.
Chunguzeni nyie mnaonisikiliza pale unapoweka nadhiri.
So be very careful, those who are listening, when you put a vow.
Kuna mtu mmoja nilimuombea kwa muda mrefu sana, alikuwa ni mgonjwa.
So this person had been praying for a long time.
Niliomba kwa muda mrefu sana.
He had been sick.
Na unajua moja ya sisi wachungaji, moja ya tabia ni kwamba kila kondoo wa kwetu tunamfanya sehemu ya maisha yetu.
So churches, I mean pastors, the way they are, that their church members who they take care of, they make them part of their lives.
Kwa hiyo maumivu yako wewe ni maumivu yangu.
So your pain is his pain.
Furaha yako ni furaha yangu.
Your joy is his joy.
Siku moja nikaweka nadhiri.
So one day, a pastor made a vow.
Nikamwambia Mungu, yule mtu yuko mbali na mimi niko mbali.
And he told God, it's like this person is far and I'm here and here.
Lakini ukimponya
But if you heal him,
nitatoa sadaka ya shukrani shilingi 200,000.
I will give a Thanksgiving offering of 200,000 shillings.
Kwa sababu yule mtu alikuwa sasa hivi yani wakati ameambiwa aende kwa waganga na ndugu zake amekataa.
Because that person had already been told to go and visit the witch doctors by his relatives, but he had refused.
Na wanamwambia Mungu wako yuko wapi? Mbona hajafanya kitu?
And it's like, where is your God? Why hasn't he done anything?
Nilipoweka nadhiri,
But when Pastor made a vow, in 2 weeks, that person was healed.
ndani ya wiki 2 akapona.
That person was healed.
Sasa unaweza ukaniuliza, Pastor, 200,000 ulitoa?
Then, so now we can ask, Pastor, did you fulfill that vow?
Ilinichukua karibia miezi 6 sikutoa ile sadaka.
So it took him 6 months to give that Thanksgiving offering.
Hadi siku nilipokuwa naombea kitu kingine,
So until the time he was praying for something else,
nikaona kiroho kuna kitu kinanizuia.
then he saw spiritually that there was something that was blocking him.
Nikajimuulize Mungu ni nini?
Then he was like, God, what is it?
Mbona naona kuna kizuizi?
Why is there something blocking me?
Roho Mtakatifu akanikumbusha,
Then the Holy Spirit reminded him, there is a vow.
una nadhiri. Nikaenda kuitoa haraka sana.
He immediately went to give that Thanksgiving offering.
Na nilipoitoa ile, kile kitu kikafunguka.
And when he gave, and that thing, the blockage disappeared.
Mimi sielewi mpaka bado sijaelewa, bado najifunza.
He doesn't understand. He's still learning.
Kuna nini katika nadhiri?
What is there in a vow?
Mnamkumbuka Jefta?
Do you remember Jephthah?
Alienda kupigana.
The one who went to, and then when he put the vow, he made the vow, he won.
Alivyoweka nadhiri tu akashinda vita. Mnamkumbuka Yakobo?
You remember Jacob?
Akasema ninaenda kwa mjomba.
And he was like, I'm going to my uncle.
Ukinirudisha salama sijafa,
If you return me safe before I die, then this is what I'm going to do.
nitafanya hivi. Mna habari kwamba Laban alitaka kumshambulia Yakobo usiku.
Did you know that Laban was about to attack Jacob at night?
Mungu akamtokea kwenye ndoto.
And then God revealed himself in a dream.
Akamwambia usimuongeleshe. Yaani acha habari ya kumgusa, sema usimuongeleshe neno la shari wala la, funga mdomo wako.
God told him, do not, he didn't tell him don't touch him. He was like, don't even say any words against him.
Nguvu ya nadhiri.
That's the power of a vow.
Hana alikuwa mwaminifu.
So Hannah was faithful.
Alipozaa yule mtoto
When she gave birth to the son, took him to the temple.
akampeleka. Namba 4.
So the fourth point.
Namba tu mnisamehe nimalizie.
The fourth point.
Mmenikubalia? Hannah
So Hannah
was not easily provoked.
alikuwa hakasirishwi haraka.
Yeah. Nenda kasome, hutamkuta akimjibu yule mama.
Yeah, go and read.
No.
She never responded to Peninnah.
Hata.
She didn't.
Hata kidogo.
She did not respond.
Hey. Shetani anajua
No. So the devil knows.
sheria ya asili,
He knows the natural nature.
natural laws.
The natural laws.
Moja iko hivi.
One of them is this.
Unachomfanyia mtu kinakurudia kikiwa kimezaa matunda.
What you do to somebody comes back to you after bearing fruits.
Ndio maana pale ofisini kwako pale,
And that's why in your office, there is somebody, you have done nothing to them.
kuna mtu hujamkosea, ila akikuona anabetua mdomo.
But when they see you, they start sneering.
Ile tunapita.
And they see, they just,
Ili tu useme mbona unanifanyia hivi?
so they just, it's like they're challenging, they're taunting you to just ask them why they're doing that.
Mimi nilikuwa na mwalimu fulani hivi.
So he had a teacher.
Kila akiingia darasani,
Every time he got into class,
lazima mimi nimekosea. Yaani
so like, it doesn't matter that that pastor was on the wrong.
wewe hayajakukuta.
Like, trust me, you have not been through that.
Hujaja shule, lakini upo kwenye listi waliopiga kelele.
You have not come to school. But somewhere you're in the noisemakers list.
Na hujaja. Mimi sikuwepo jamani.
But you were not even in school. You were not even in school.
Sasa nikiongea na wewe hivi, ngoja, napenda kutoa ushuhuda wangu binafsi.
Now, he likes to give personal testimonies.
Katika watu ambao walikuwa wanalipiza kisasi, mimi nilikuwa kwenye list.
Out of the people who used to revenge, it used to be him.
Yaani huwezi kunipiga tukasema imeisha.
There is no way that you can beat him and say it's over.
Yaani inabidi nikuvizie
So he'll have to just wait, hide in waiting, so that we change history.
ili tubadilishe history. Sasa wakati fulani nimekuja hapo Kitunda, mimi ni mchungaji.
So one time he was a pastor at Kitunda Secondary School.
Tuko hapo kwenye baraza la kanisa.
And they were there doing church board.
Mtu mmoja akanisemesha neno baya kwenye baraza.
So there's somebody someone who actually said something very mean to pastor at the church board.
La kunitukana kabisa. Sasa kuna bwana mmoja ananifahamu tangu utoto.
So there's somebody who knows him from, when he was young.
Alivyosikia yule alivyonitukana,
When he heard how that person had what had said to pastor, then that person started praying.
yeye akaanza kuomba kimoyomoyo. Sasa akashangaa nimejibu kwa upole, tumemaliza, tumetoka nje, akanivuta pembeni.
Then he was wondering, like, okay, pastor actually only responded politely. So when they finished, he called him outside.
Akaniambia Mungu anajibu maombi.
And then that person said, God answers prayers.
Nikamwambia kwa nini?
Then pastor asked, why?
Anasema yule bwana alivyokujibu nilitazama nikasema hajui anamjibu nani.
Because when that person responded, I just said, this person doesn't know who he's talking to.
Kwa hiyo nikaomba nikasema Mungu msaidie mtumishi wako.
So he prayed that God, please help your servant.
Sasa baadaye nikamwambia ndugu yangu, wewe tumekuja kukutana, mimi nachunga.
And then later I told him. So
Umeniacha huko nikiwa mdogo.
you like, we've only come to meet now and I'm pastoring.
Nikupe habari njema, sema niambie.
Let me tell you.
Nikamwambia nilifunga siku 3.
He said he prayed, he had fasted for 3 days.
Nikamwambia Mungu sibanduki hapa kwenye mfungo mpaka uue hasira ndani yangu.
And he told God that I will not leave this fast until you destroy the anger that's in me.
Siku ya 3
On the third day,
hasira ziliisha completely.
his anger dissipated.
Hallelujah.
Praise God.
Huwezi kumprovoke Anna kiurahisi.
You cannot provoke Anna easily.
Wewe ukisumbuliwa na mtu,
When someone really irritates you,
usipambane na mtu,
do not deal with a person.
peleka kwa Bwana.
Just take it to God.
Sijui imekuwa hivi, nimwambie Bwana nimekuletea tena. Kuna vitu huko wamesema, nisikize vizuri, unamwambia Bwana hapo.
This is what you should.
Kuna vitu huko wamesema,
So you tell God that there's things they have said.
nimeamua nisiviweke hapa,
I have decided not to put them in my chest.
nakuletea.
I am bringing them to you.
Moyo wangu hauwezi kubeba, ila wa kwako unaweza.
Like my heart can't take it, but yours can.
Hallelujah.
Praise God.
Nione hivi uniache. Nimeamua sibebi mizigo ya watu.
And the pastor has decided he is not carrying anybody's burdens.
Mtu mwingine ana msongo wake anakuhamishia.
Like people have their own depression and then they transfer it to you.
Peleka mzigo sehemu sahihi.
Take your burdens to the right place.
Naomba tusimame.
Please stand.
Siri ya ushindi wa Hana
So the secret to Hannah's victory
ni hizi siri chache ambazo nimekuambia.
is these few points that he shared.
Kuna watu mko hapa mnanisikiliza.
There are people who are here listening.
Moja ya shida yako ni kulipa kisasi.
One of your problems is that you're always revenging.
Mwambie Bwana akusaidie iishe.
Just pray to God for it to be over.
Hallelujah.
Praise God.
Kuna saa itafika
That a time will come
Mungu atamleta adui yako mezani mwako hivi.
when God will bring your enemy to your table.
Alafu kama Daudi alivyoambiwa,
And just as David was told, kill.
ua, ila wewe unatakiwa useme siwezi kuua mtu.
But you're supposed to say, but I will not kill anyone.
Unafanyaje siku umeletewa recommendation letter
So what are you going to do the day a recommendation letter is brought
ya mtu aliyekumaliza kwenye kikao?
of the person who actually destroyed you in a meeting?
Alafu unaambiwa andika, unasemaje kuhusu yeye?
And then you're supposed to write about that person.
Kibinadamu
In human nature,
ni mbaya sana na msimchukue.
you will write, he's a bad person and do not hire him.
Usifanye hivyo.
Don't do that.
Hallelujah.
Don't do that.
Kuna kitu kinakwenda kuzaliwa kwako.
There is something that is going to be born in you.
Ili ukibebe,
In order for you to carry it,
kinataka mtu aliyebadilishwa tabia.
it needs somebody who's been transformed.
Tabia iliyobadilishwa.
A character that has been transformed.
Moyo uliobadilishwa.
A heart that is transformed.
Bwana anakutengeneza.
God is preparing you.
Jiandae kumzaa Samueli.
Prepare to give birth to Samuel.
Samueli wako ni biashara yako, mimi sijui.
Who is your Samuel? It could be your business.
Samueli wako ni mume, mimi sijui.
It could be a husband.
Samueli wako ni mke, mimi sijui.
Your Samuel could be a wife.
Bwana anakutengeneza.
God is preparing you so that your Samuel is coming.
Samueli anakuja. Miguuni pake Yesu Maneno yake tamu, pahali palipo heri, niwepo kila siku, miguuni, miguuni pake ye. Hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, kinapewa uwezo, faraja na neema. Miguuni pake Yesu, miguuni pake Yesu. Hapa mahali bora pa kuweka dhambi zangu, kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko, miguuni pake Yesu, miguuni pake Yesu. Hapa nafanya sala, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema. Baba yetu Mungu mkuu, asante kwa usiku huu,
Our Heavenly Father, thank you for this evening.
asante kwa siri hizi.
Thank you for the secrets.
Umetufundisha namna ya kupokea.
You have taught us how to receive.
Hii ni sehemu ya kwanza tu,
This is just the first part.
tunaelekea sehemu nyingine tena.
We are going to another part.
Tulete tena kesho
Please bring us again tomorrow
tukasikie siri hizi.
so that we hear these treasures.
Kuna kina Samueli wanaandaliwa,
There are Samuels that are being prepared.
wanaweza kuwa ni biashara, wanaweza kuwa ni kazi, wanaweza kuwa ni ndoa, wanaweza kuwa ni elimu.
It could be businesses. It could be work. It could be marriages. It could be education.
Ninakusihi Samueli azaliwe,
I pray may Samuel be born.
na atakapozaliwa utukufu kurudie wewe.
And when he is born, may all glory go back to you.
Ninakushukuru kwa ajili ya hao walioko hapa.
I thank you for all those who are here today.
Ninakushukuru kwa ajili ya wale wanaosikiliza.
I thank you for all those who are listening.
Wote kwa pamoja, Samueli azaliwe.
All of them, may Samuel be born.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
In the name of the Father, we pray and believe, amen.
Bwana abariki.
May God bless you.